April 17, 2016. Tarehe hiyo ipo kwenye akili ya wakaaji wengi wa jiji la Uvira, haswa haswa wale wanaopatikana katika manispaa ya Kavimvira, maana tarehe hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwao kuamka asubuhi na kuja kukuta daraja ambalo watu walitumia magari ya biashara, waendesha pikipiki, bajaji na hata watembea kwa miguu likiwa limeharibika. Daraja hili lilivunjika tarehe hiyo ya 17 April mwaka wa 2016. Iliwachukua muda sana kuamini. Wananchi walikuwa kwenye wasiwasi mkubwa, maana wakati daraja hili limevunjika, biashara itakuwa ni ngumu. Magari hayawezi kutoka Bukavu kwenda Kalemi, hayawezi kutoka Bukavu kwenda Baraka, Misisi na maeneo mengine. Hivyo iliwalazimu kukaa katika wakati mgumu na kupiga mayowe huku wakiomba serikali ifanye chini juu ili kuweza kukamilisha daraja hili. Na serikali nayo ndo nani bwana? Iliwachukua mwaka mzima kuja kujenga haka kadaraja kamkato. Kadaraja haka kavyuma ni kadaraja kamkato mpitilizo ambao unasaidia tu. Kadaraja haka kametengenezwa kwa ajili tu ya kurahisisha uchukuzi, maana kwa upande wa serikali ilikuwa imekula kwao, biashara ilikuwa haifanyiki, na hivyo mfuko wa serikali kama kuanza kupwaya pwaya hivi, ndo wakaona hili kupata kodi na kupata pesa za wafanyabiashara zaidi sana hawa waendesha magari makubwa, ni bora tuwatengenezee daraja kadogo ka kupitia tu, tuendelee kukusanya bwana. Ndo kiini cha serikali kutengeneza daraja hili la mkato, lakini mpaka sasa haibadilishi kitu. Kwenye kadaraja haka magari mawili hayawezi kupishana, hata bajaji mbili pia haziwezi kupishana. Kwa hiyo ni kama mchezo tu wa serikali. Daraja hili ambalo limevunjika takribani mpaka sasa ni miaka 7. Hakuna anayeshtuka, hakuna anayejiuliza. Wabunge wa Uvira wote wanajua hali hii, lakini hakuna anayezungumza kitu. Ni kama wamewekwa asali mdomoni. Utaongeaje bwana wakati una asali? Unalamba. Barabara hii nambari 5 ya taifa ambayo ni barabara ya vumbi, barabara ya vumbi, barabara ya vumbi, miaka na miaka mpaka daraja hili sasa limegeuka kuwa soko ndogo. Wafanyabiashara wanashinda juu ya daraja hili wakiwa wanauza bidhaa yao ndogo ndogo. Watu wanachuuza mkaa, wanapika mandazi hapa, watu wanauza unga, maharage, nguo, viatu na maisha yanaendelea. Kwao wao hawaoni hatari kabisa, maana ukitizama daraja hili kwa ndani limeachana achana na kuna uwezekano mkubwa siku yoyote labda linaweza likaanguka kabisa na likasababisha maafa makubwa. Serikali sijui tuambie nini, ama mnasubiria wakati ikija kuanguka kabisa na kupoteza maisha ya watu ndo mtaingia akili kuja kulijenga? Jengeni daraja hili, maana ni muhimu sana kwa jamii.